Basi nawasalimu katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Amen. Leo ni siku njema na Mungu wetu ni mwema kabisa na ni mwaminifu katika kila jambo. Amen. Basi fungua kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya pili. Waraka wa pili wa Petro sura ya pili. Kichwa cha somo kinasema ishi maisha ya utakatifu ili upone kwenye ziwa la moto. Ishi maisha ya utakatifu ili upone kwenye ziwa la moto. Waraka wa pili wa Petro sura ya pili na kuanzia mstari wa 4. Kuanzia mstari wa 4 hadi wa 6. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu. Wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akaipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Funika macho yako na kuinua Simba wa kabila la Yuda, upewe sifa Yesu wa Nazareti katika utukufu wa jina lako, na kuinua Imanueli, Mungu pamoja nasi. Amen.
Amen.
Leo ni siku njema na Mungu wetu ni mwema kabisa.
Amen.
Amen. Amen. Biblia inasema ikiwa Mungu hakuachilia malaika walioasi, bali akawafunga na kuwaweka kwenye kizimba cha kifungo walindwe hadi siku ya hukumu. Hajaishia hapo, anasema ikiwa ulimwengu wa kale hakuuachilia, maana yake hakuusamehe, maana yake hakuwahurumia, akaituma gharika ikawaangamiza wote, akawasaza watu 7 katika ulimwengu mzima. Na hajaishia hapo, anasema akaipindua miji ya Sodoma na Gomora na kuifanya majivu, Kwa ajili ya kanisa, hasa katika ulimwengu tunaoishi. Hakuna ambacho adui anawapotezea watu kwenye fahamu zao, kwenye mioyo yao kama rekodi, kwa sababu rekodi ndio inaacha historia ya watu waliotangulia, waliowema, waliokosea. Sasa shetani anachopoteza mwelekeo kwa watu ni ile rekodi, yani maana yake kumbukumbu ya kwamba Mungu alifanya nini kwa watu wale, na baada ya watu wale sisi atafanya nini. Anachofanya shetani juu ya maisha ya watu ni kuipoteza rekodi, kwa sababu ukibaki na rekodi itakufanya ujifunze alichokifanya Mungu katika ulimwengu uliopita na katika ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Amen.
Amina.
Na ndio maana unavyoishi, ulicholetewa cha faraja ni kile ambacho anasema, unajua, baada ya maisha haya tutapumzika, baada ya maisha haya tutamuona Mungu. Na kueleza kumuona Mungu na kusali ni vitu viwili tofauti. Kumuona Mungu kuna gharama, lakini kusali hakuna gharama. Haleluya.
Amen.
Ndio maana tumesema ishi maisha ya utakatifu ili upone kwenye ziwa la moto. Haleluya.
Amina.
Mungu alichokiandaa kwa wote waliotangulia na kwa wote walioasi, alichokiandaa ni kibaya. Amen.
Amen.
Kwa sababu kuna mambo naambiwa, lakini kuna mambo utaambiwa alafu yatatokea. Kuna mengine utaambiwa hayawezi kutokea. Lakini yote ambayo Mungu anayanena kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi yatatimia. Haleluya.
Amen.
Ikiwa hakuuachilia ulimwengu wa kale, yani watu walioishi katika kipindi cha Nuhu, ikiwa hakuachilia malaika walioasi, amewafunga kwenye kifungo hadi siku ya hukumu. Na Biblia inasema na haya yamenenwa ili iwe ishara kwa watu ambao watakuwa hawamchi Mungu. Ishi maisha ya kumpendeza aliye juu ili upate kupona katika siku za maisha yako. Haleluya.
Amen.
Na ni ujumbe wenye maonyo katika tahadhari ya maisha ya mtu. Tembea na Yesu kwa uaminifu ili upate kupona kwenye ziwa la moto. Kanisa, tuna miaka michache duniani, tuna muda mchache duniani, na hapa duniani ni wapitaji na wasafiri. Na kama unajua msafiri yoyote yuko makini kuliko ambaye sio msafiri. Hata magari tunayosafiri wanasema tumewapa dakika 10. Yaani kitambo mtu wa mwisho anaposhuka kwenye gari, kutokana na kwamba ni msafiri, yuko makini kwenye safari yake. Na hakuna anayependa kuachwa na gari. Na yale yote ni mambo ya dunia, yamekopi mambo ya roho. Hakuna anayetaka aje aachwe na Yesu atakapokuja kulichukua kanisa. Tembea na Yesu kwenye siku za maisha yako.
Kataa mazingira unayotembea nayo, kataa hali unayotembea nayo. Aliye juu atakusaidia. Ishi maisha ya kumpendeza aliye juu. Iye naomba urudi na mtoto, kaa kwenye kiti kile kule. Ishi maisha ya kumpendeza aliye juu, na aliye juu atakusaidia. Haleluya!
Amina.
Ni nyakati za mwisho, kuna mambo yameinuka, utafikiri ni ya kimungu, lakini hayana sura ya Mungu, ila ni kwa ajili ya kulichanganya kanisa lisifanye sawa na vile lilivyoagizwa. Tembea na Yesu katika maisha mema, ili upate kupona kwenye adhabu, maana ile ni adhabu isiyokuwa na kipindi wala na nyakati, ni adhabu ya milele. Mtumikie Simba wa Yuda ili akupe neema miongoni mwa watakaopona, uwe miongoni mwa kuwemo. Hali siyo nzuri, kanisa liko hali mbaya, liko mahututi. Tembea na Simba wa Yuda, usiangalie kushoto wala kulia. Mwanangu, ponya nafsi yako. Mwanangu, okoa nafsi yako. Zama tunazoishi ni zama za uharibifu. Hatuwezi tukawafariji wakati mna makosa. Hatuwezi kuwafariji wakati njia zenu sio njema. Mwanangu, okoa nafsi yako, usije ukapotea, usije ukaangamia. Maana Biblia inasema ikiwa malaika walioasi kwenye mamlaka ya kwenye enzi ya Mungu wakamuunga Lusifa, wakamuunga Shetani, source ya malaika, Mungu akawatupa chini, akasema sio chini tu, na waweke kwenye kifungo cha giza hadi itakapotimia ile hukumu. Wewe utapataje kupona? Nani akusaidie? Mungu sio wa kawaida. Kama sio wa kawaida, basi wanaomwabudu wamwabudu kwenye hali ambayo sio ya kawaida.
Amina.
Anakuja kulichukua kanisa, na baada ya kanisa kuondoka, maana yake kuna hali itakayotokea. Ole wako uje uachwe baada ya kanisa kuondoka, ndio utakapojua ulegevu wako utakufanya ukose mbingu.
Amina.
Na ndio maana asilimia kubwa tu mnafanya dhambi, wachungaji wanasema Mungu ni mwenye rehema. Unajua Mungu anajua, anaangalia moyo. Sawa. Mnaanguka, mnasema unajua Mungu ni mwenye rehema. Hamjajua ile rekodi ya wenzenu walichotendewa imefumbwa machoni penu. Lakini kama ukifichuliwa, siri za Mungu ni za ajabu. Waliokosea wako kwenye kifungo kwa taarifa yako. Na ndio maana Mungu hataki taarifa za aliyekufa, apelekee aliye hai. Ile ni fumbo. Hataki taarifa za aliyeondoka duniani. Kama alikuwa mzuri, alikuwa mzuri machoni penu, ila kule anakokwenda tutaangalia uzuri wake atakapokaguliwa kwenye kipimo cha haki. Maana Mungu hana upendeleo, kipimo chake hakichunguziki katika macho haya. Kipimo cha Mungu utakutana ukikata roho, ndio utakapokutana naye, utamuona Mungu kwa macho haya. Anakusubiri unakokwenda, ndiko aliko. Watu waache mchezo. Ikiwa kuna neno linasema ikiwa hakuachilia malaika walioasi, maana yake hakuwasamehe, maana yake hakuwahurumia, amewatia kwenye kifungo. Kaeni kwenye prison hii Yenye mateso, wakati mnasubiria ziwa la moto, na wakati huo utakuwa sio wakati wa kuokoka, wakati huo utakuwa sio wakati wa kutubu. Wakati huo ni wakati wa kutoa mahesabu ya maisha uliyoyaishi. Kipindi cha kupokea majibu sio kipindi cha maswali. Na ndio maana unatakiwa utembee na Yesu kwa uaminifu kwenye siku za maisha yako. Jitahidi kuomba, jitahidi kuhubiri, jitahidi kushuhudia, jitahidi kujitunza. Maisha yako dhambi zitamkwe, uzinzi usitajwe kwako, uasherati usitajwe kwako, uovu usitajwe kwako, jumla ya maasi yasitajwe kwako, maana wote waliokosea, Biblia inasema amewafunga kwenye kifungo cha giza, wanasubiri hukumu ya siku ile. Siku Yesu anarudi. Nasema hivyo, unakokwenda ndiko Mungu aliko, ulikotoka ndiko Mungu ulikomwacha. Kokote unakokwenda utaenda kukutana naye. Kizazi hiki kina mchezo. Ndio maana nitashangaa mnapenda kucheza, kuomba hamna, kusoma Biblia hamna, ni vituko tu. Na mnasema tukifika mbinguni tutapumzika, na hali hizi hapa mnazotembea nazo hizi. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Amina baba.
Mlianza na kwaya kidogo, baadaye zikashona mizizi. Sasa hizi kwaya zina nguvu kuliko mahubiri ya watumishi. Ndio maana waimbaji wakiimba wanaanza kuondoka. Nini maana yake? Uwache ukanawa mikono ukasema nimeshiba. Hadi ule kwaya ni kunawa, lakini injili ni chakula cha kweli, na ndimo ulimo uzima, ndimo ulimo uponyaji, hata kama hujaombewa, lakini neno ni uzima.
Amen.
Ishi maisha ya kumpendeza aliye juu, ili upate kupona katika ziwa la moto.
Amina.
Jirahisishe, utajua utakakoishia. Tunakokwenda, mhukumu ni Yesu, jaji mkuu ni Yesu, wakili ni Yesu, shahidi ni Yesu. Hahitaji wafuasi wa watendakazi. Mhukumu ni Simba wa kabila la Yuda, akihukumu wenye kukupeleka kwenye ziwa ni malaika. Peleka kwenye adhabu, waondoke kwako. Tembea na Yesu kwenye kipindi cha zamu yako, na aliyejua atakusaidia, aliyejua atakutetea, aliyejua atakushindania, aliyejua atakuhurumia. Ni nyakati za mwisho, ni nyakati za mwisho. Kanisa jitunzeni, kanisa jitunzeni, kanisa jitunzeni. Ni zama za maovu, ni zama za maasi. Kanisa jitunzeni. Kwa Nuhu walikuwako watu waliomcha Mungu, lakini wakakengeuka na kuanguka wote. Mungu akasema nitaweka agano langu na Nuhu. Akasema Nuhu, unda safina, weka na mti, jenga, tengeneza safina ya mti wa mvinje, weka na lami ndani, weka ndani ya kwanza, ya pili na ya tatu, maana nitaleta gharika juu ya ulimwengu huu.
Inasema Noa akaendelea kufanya sawa na Mungu alivyomwagiza. Kila alichoagiza Noa akafanya, kila alichoeleza Noa akatekeleza. Biblia inasema baada ya siku 40 nitaleta gharika juu ya nchi hii. Biblia inasema chemchemi za maji zikatoka chini, chemchemi za maji zikatoka juu. Maji yanatoka juu yanashuka, yanatoka chini yanapanda, na kueleza hasira ya Mungu haina mwenye kuingilia kati. Akighadhibika hana mshauri, akichukia hahitaji kuangalia. Watu wanasema Mungu ni mwenye huruma, hujamjua Mungu. Wanaokueleza kwamba Mungu ana huruma wanakudanganya. Ndio maana nimesema iliyofutwa ni ile rekodi. Unajua saizi kinachotembea kanisa ni yale mahubiri ya kufariji fariji tu, yaani kuwakanda watu na wakati wanaendelea kupotea, wanaharibika, wanafarijiwa katika uovu wao. Alafu wanasema Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye huruma. Hata Daudi alipokosea Mungu alimhurumia. Kipindi cha Daudi ni cha Agano la Kale, hiki kipindi ni cha Agano Jipya. One mistake, one go nje. Ukifanya kosa nje, ukifanya mistake ya dhambi nje. Ndio maana watu wanawafariji watu hao, unajua kanisa bado halijakomaa, alihitaji mafundisho magumu magumu. We hawa sio kwamba ni wapagani, hawa wanakuwa wametoka tu kwenye makanisa mengine wamekuja tena huku. Na sasa hivi miaka hii biashara mmeipata, yaani ukizini kwenye kanisa hili unahamia hili, na tena kwa maneno yako ya kufuru unasema kule nilikuwa sielewi, ila nilipohamia kanisa hili yaani nimeona naelewa. Ausemi dhambi ndio hiyo nifanya nikimbie kule nije huku. Dhambi haihamishiki, dhambi haina transfer. Unapohama na hama na kovu lako, unapoingia kanisa hili unaingia na kovu lako, na kueleza Mungu anachunguza hadi kwenye kilindi cha moyo wa mtu. Ukiamua kuokoka, amua na kujitunza. Hatuokoki bila kujitunza. Unaokoka alafu unajitunza. Ishi vizuri na aliye juu ili upate kupona kwenye gharika ya ziwa la moto. Noa alimsikiliza Mungu, alikwenda pamoja na Mungu. Watu 7 8 jumla wamepona katika ulimwengu mzima, 8. Mutapita njia gani na uokovu wa kwenye mteremko huo? Hamtaki kuomba, hamtaki kufunga, yaani nyie unaenda wapi? Mbinguni. Wapi? Kwanza umekuwa msomaji wa Biblia, haina haja ya kuuliza mbinguni. Utaangalia waliopita safari ya kwenda kuingia ule mji, namna gharama ilivyotumika. Wao unanena maneno, wenzio walitenda matendo. Ndio maana watu wamejaa tu kushangiliana. Unajua wokovu ni mzuri, wokovu ni mzuri jamani, tumshangilie Yesu. Tukishinda ya dunia tutaenda kumlaki. Kwenda kumlaki Yesu tofauti na vile unavyompokea ndugu yako akitoka Ulaya. Yule ni amiri jeshi aliyejua atakusaidia. Utenge mwili na roho vitengane ili utembee vizuri. Mkiufuata mwili mwataka kufa. Watu wanaharibika kila leo. Hamjaona upumbavu ambao kwa kufanyika sasa hivi? Limamu umeachika kwenye ndoa hii, unakuja unaolewa kwa mwanaume huyu, wanakupa na cheo juu. Na leo kuchunga mchungaji anajua kwamba umeachika huku na umeolewa huku. Alafu unasema nikifika mbinguni tutamlaki Mesia. Biblia yako imekuandikiaje? Biblia yako inasemaje?
Ndio maneno aliyosema Yesu, kipofu akimwongoza kipofu, wote shimoni. Liruke neno ambalo Yesu amenena, rukia sehemu nyingine, tutaona kama mtapita. Na ndio maana nasema mbingu na nchi zitapita, alama ya maneno niliyoyanena hayatapita. Nenda uendako, fanya dhambi, utabainikwa tunakokwenda, utakamatwa tu, utakamatwa. Ndio ile vibinti munazini. Ah, unajua binti yule alikuwa bado hajakomaa. Huko tuangalie umekomaa haujakomaa, hayo ni maneno ya watu. Ukikiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi, umeshaokoka. Yesu anajua tayari umeolewa na mwanaume mwingine, unamilikiwa na mwanaume mwingine tayari, mambo mengine hajui. Ukianguka umeasi kama malaika walioasi. Tembea na simba wa kabila la Yuda, Yesu wa Nazareti, ambaye Biblia inamfunua kama ni Mungu mkuu na Bwana wetu, ambaye neno linasema na Mungu alimkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na kwa jina la Yesu kila ulimi ukiri ya kwamba yeye ndo nahodha pekee, yeye ndo rubani pekee, yeye ndo dereva wa roho za watu, yeye ndo mkuu wa wakuu, chini ya jua na juu ya jua na chini kabisa kwenye ufalme wa adui, yeye ni amiri jeshi mkuu. Hakuna mapepo, hakuna mashetani, hakuna kitu chochote kile. Aliteka mateka toka chini ili ithibitishwe kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi, na kila mtu anayemkiri ili apate ondoleo la uovu wake, apate ondoleo la dhambi zake, kwa jina la Yesu ukombozi umepatikana, uzima umepatikana, uponyaji umepatikana, wokovu umetokea Goligota. Ahimidiwe Simba wa kabila la Yuda, hasa kwenye nyakati za mwisho. Simama hapo ulipo.